Yes, mtazamaji BonaTV, ni muda mwingine tena tunakutana hapa hapa, the place to be all the time ni BonaTV, au sio? Eh bwana, BonaTV tunajua kama kawaida huwa tunakutanaga na zile exclusive interview za baadhi ya watu huenda wamefanya kitu kwenye jamii au ni maarufu na vitu kama hivyo. Sasa leo nikaona bora nikutane na hawa vijana ambao story kubwa ambayo ipo mitandaoni sasa hivi na ambayo inaendelea ni kuhusiana na ngoma mpya ambayo vijana hao wameleta malalamiko kwamba wameibiwa. Ngoma yenyewe ambayo naizungumzia ni ya mtu mzima Harmonize ambayo inajulikana kama Ushamba, na haina muda mrefu sana tangia imeweza kutoka hiyo ngoma, lakini vijana hawa wameweza kuposti kupitia mitandao ya kijamii na kuweka malalamiko yao kwamba wasanii wadogo na ngoma ambayo ya Ushamba ya Harmonize, Harmonize ameweza kuwa copy na wao waliitoa kabla ya nyimbo ya Ushamba kutolewa, na waliitoa kwa jina la Upimbi. Sasa leo nikaona bora ni tukae chini hapa tuweze kuweka sawa ilikuwaje na kweli wameibiwa na imetokea vipi, labda huenda wana ukaribu na Harmonize au ilikuwaje kuwaje sasa mpaka hilo tukio kuweko na kuweza kuleta Instagram na kulalamika kama hivyo. Ndugu yangu, inakuwaje kwanza?
Safi kama kawaida, fresh kabisa.
Kama kawa. Maoa mzee, inakuwaje mzee? Mbona kama mmepoa poa kama oga oga hivi?
Hamna.
Okay, poa. Kwa kwanza kabisa issue nzima ambayo inajulikana kwamba mmeweza kutoa malalamiko yenu kwenye Instagram kwamba mmeweza kuibiwa nyimbo na mtu mzima Harmonize ambaye inajulikana kama Ushamba na nyinyi mlitoa kama Upimbi. Mimi naomba kwa mtu ambaye anawasikiliza kwa mara kwanza apate kuelewa story hii ikoje, labda kiundani. Tupe story.
Ile nyimbo kwanza, idea ya Upimbi, ile idea, kuna siku moja nilikaa na rafiki yangu anauza duka. Yule rafiki yangu alimkopesha mama mmoja muuza mgahawa, ila sasa yule mama katika harakati ya kumlipa ilikuwa ngumu sana. Yaani akimuona tu anamkimbia, afu mshikaji anamuona, lakini yule mama hajui kama mshikaji anamuona. Yule mshikaji akaja akaniambia mimi, da Lizwe, kuna mtu mimi namdai, lakini akiniona ananikimbia kimbia. Mimi yani nikajikuta nimeropoka tu, nikamwambia ah, huyo analeta habari za nini za kipimbi.
Ambalo jina la nyimbo yako ambayo ulioitoa.
Yes. Yule mshikaji alicheka sana kutokana na nini, na hilo jina la Pimbi. Nikamwambia ah, na wewe unacheka basi utakuwa nini? Utakuwa pimbi vile vile. Akacheka akaniambia kwa hiyo mimi pimbi? Nikamwambia eh. Na hivyo unavyoendelea kucheka mbele ya mwanaume mwenzako, basi ndio unazidi kuwa pimbi, na huo ni upimbi. Umeona? Ila baadaye nilipokaa peke yangu nikaifikiria ile neno upimbi, nikaona naweza nikafanya kitu kupitia ile neno upimbi. Ndio nikamtumia message rafiki yangu hapa anaitwa Famwes, nikamwandikia message nikamwambia huo ni upimbi. Lakini yeye alikuwa hakunielewa nimemaanisha nini. Akaniuliza umemaanisha nini? Nikamtumia tena, ah, ina maana hujajua nimemaanisha nini, pia huo ni nini? Ni upimbi. Akanipigia simu. Alivyonipigia simu sikuongea chochote kile. Nikaanza kumtolea akapela. Nikampigia huo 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 ni upimbi. Huo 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 ni upimbi. Ghafla akaniambia ah, kaka ngoja kwanza nakuja sasa hivi hapo. Kwa sababu mimi nipo kwenye library. Kwa hiyo muda wote mimi nasikiliza nyimbo na muda wote nasikiliza mabiti. Umeona? Akaniambia nakuja sasa hivi. Nikamwambia sawa njoo. Kweli akaja. Na alivyokuja alinikuta nishaandika mistari kama 4 hivi. Akaniambia da mwanangu, hii kazi nzuri tunaweza tukaifanya. Kweli tukaifanya ile kazi ndani ya siku moja mpaka kesho yake. Yaani kazi ikawa imeisha kwa kuandika. Ile iko issue kwenye kurekodi, kwa sababu si unajua kurekodi nayo inahitaji gharama nyingine.
Kwa hiyo hiyo hapo kwa kifupi ndio story ya Upimbi, nyimbo ya Upimbi ilipotokea, si ndio? Baada ya kumuita rafiki yako na vitu kama hivyo mkakaa mkaweza kuifanya. Kwa hiyo issue ya mziki, labda kwenye game ya mziki umeingia sasa hivi una muda gani tangu umeanza kufanya biashara ya mziki au mziki?
Toka niingie kwenye mziki sasa ni miaka 2.
Kuna ngoma yoyote ambayo umeshawahi kutoka umeitoa ikaenda labda tofauti na hii ambayo tumeweza kuijua sasa hivi Upimbi labda?
Hapana, kuna nyimbo ambazo tulitoa na nyingine nilitoa peke yangu na tukaenda hadi kwenye maredio, lakini zile nyimbo hazijafanya nini? Hazijapiga hatua.
Sasa sawa, tuongelee issue ambayo ipo sasa hivi mjini baada ya malalamiko yenu kupost kwenye Instagram na kuweza kuandika kwamba Ushamba ambao nyinyi mnasema mliimba kama Upimbi na idea kama ulivyotuelezea. Ilikuwaje sasa mpaka ukagundua kwamba hii nyimbo ya Harmonize Ushamba, Harmonize ameweza kutukopi na mpaka kupelekea kuamua sasa kuanza kupeleka malalamiko yako na kuhitaji msaada labda?
Okay. Kutokana na ile tatizo la mitandao lililotokea hapa nyuma, Nilishindwa kugundua mapema. Umeona? Ila juzi juzi babangu mdogo yupo Moshi akanipigia simu baada ya video kuisha kuifanya na nikaweka status, akanipigia simu akaniambia, "Dogo, hii nyimbo umeibiwa." Nikamwambia, "Ah, nimeibiwa na nani?" Akaniambia, "Hii nyimbo umeibiwa na Harmonize. Hebu ingia YouTube angalia nyimbo ya Harmonize inaitwa Ushamba." Ndio hapo mwanzo mimi wa kwanza kuingia YouTube tena kwanza kuangalia nyimbo ya nani? Ya Harmonize. Kweli nilivyoisikiliza, yani ni hakuna utofauti.
Wakati huo nyimbo yako ya Upimbi ulikuwa umeshaitoa, ilikuwa ina muda gani labda?
Nyimbo ya Upimbi tuliweka audio cover tarehe 19 Oktoba. Alafu pia ile nyimbo tukaweka Ngindo Media, ambayo ni blog ambayo ni mtu yoyote anaweza akapakua nyimbo na
Baada ya kuiachia YouTube sasa mkaiachia kwenye blogs ili watu waweze kuipakua pia.
Kwa hiyo ba mdogo alivyonipigia simu ndo nikaicheki, nikaona kweli nyimbo zinafanana, na nikawashirikisha watu wangu wa karibu. Bwana, hebu kwanza sikiliza hii nyimbo. Naona mbona hizi nyimbo zinafanana. Mwingine simwambii, mwingine anamwambia tu, oya, ni downloadie nyimbo ya Harmonize ya Ushamba. Akidownload ananipigia simu, mbona hii nyimbo inafanana na yako? Umeona? Ndio hivyo.
Kwa hiyo sasa baada ya hapo wewe kugundua kwamba hiyo nyimbo ambayo ameimba Harmonize Ushamba imefanana na kwako, mimi nataka kujua una ukaribu wote na Harmonize. Imewezekana vipi labda Harmonize kukopi ngoma ya msanii ambaye ni mdogo bado hawajakuwa? Kwako wewe kwanza unahisi hichi kitu kimewezekana, na baada ya kusikia hivyo na kuona ngoma zinafanana, ulifikiria mawazo gani kwamba Harmonize imewezekana vipi haikopi ngoma yako?
Okay. Mimi ni msanii mdogo kama unavyosema. Harmonize kukopi nyimbo yangu na yani ni 100% itakuwa ameisikia, kwa sababu niliweka media ambayo mtu yoyote anaweza kufanyaje akaidownload nyimbo.
Wewe una ukaribu na Harmonize?
Hapana, sina hata kidogo.
Hamjawahi hata kuonana hata siku moja?
Hata anapokaa simtambui.
Hata labda kwenda kwenye studio ambayo huenda wewe unaendaga labda kurekodi?
Hapana, sijawahi na wala hajawahi, na sidhani kama anaweza akaja studio ambayo sisi tumerekodi nyimbo, kwa sababu ni kidogo inaendana na sisi. Ni ya underground pia.
Wewe hujawahi kwenda kurekodi ngoma labda hiyo labda kwenye studio kubwa hivi hiyo Upimbi labda? Ulirekodi kwenye studio gani?
Studio ya H Square ipo Kinyamwezi kwa producer C4, ndipo ambapo nimerekodi hiyo nyimbo.
Sasa unahisi Harmonize ngoma yako imemfikiaje mpaka kaamua maamuzi ya kukopi?
Mpaka anaamua kukopi, basi yeye mwenyewe itakuwa ameielewa tena zaidi ya sana.
Yeye unahisi imemfikiaje yeye ameipataje?
Kwa kuwa tuliweka blog mitandaoni. Mitandao ni yani ni kitu cha jamii nzima, yani dunia nzima wanaona. Kwa hiyo nina imani ameipakua na akaisikiliza na akaielewa, na ndio maana akaifanyia kitu, na akaona hao vijana ni bado wadogo, na akaangalia YouTube channel yetu akaona kwanza viewers hamna, yani akaona hawa hawezi kutoka. Umeona? Ndio akaamua kufanyaje? Kufanya hilo jambo.
Yaani kwamba aliona kwamba nyie hamwezi kutoka, yani kwamba kusikia kwa sababu ni wasanii wadogo.
Kwa sababu kuna ngoma nzuri pia tumezifanya lakini hazijasogea. Kwa hiyo akaona hawawezi wakatoka. Hali ya kuwa mwenyewe kajisahau alipotoka mpaka alipokopo sasa hivi.
Unamaanisha nini ukiongea hivyo?
Hivyo namaanisha hivi, hata mbuyu ulianza kama mchicha. Harmonize kabla bado hajatoka tulikuwa hatumfahamu. Umeona? Let kama Diamond angesema aimbe nyimbo ya kwanza ya Harmonize ambayo ametokea, sidhani kama tungemjua Harmonize. Umeona? Ila akaamua kumsaidia na Harmonize kusikika mpaka leo hii. Basi Harmonize kama alipenda nyimbo yetu, angetusaidia sisi tusikike, kwa sababu sisi underground tunaumia sana kwa kweli.
Kitu ambacho wewe kimekukwaza na kimekuumiza zaidi mpaka kupelekea kuanza kutoa malalamiko na kuhitaji msaada pengine ni kitu gani? Hujahisi labda hii ni njia mojawapo kwamba msanii mkubwa kuelewa kazi yenu ndio njia mojawapo labda nyinyi mnaweza mkafanikiwa na mmeendelea labda mmekuwa kiutunzi na vitu kama hivi?
Iko pia nimekiamini kwamba sisi tunaweza. Mpaka msanii mkubwa anaamua kuchukua ngoma yako na kuifanyia kazi, basi ujue Wewe umepiga hatua sana.
Sasa nyinyi nini kinachowauma mpaka mnapelekea kulalamika na kuhitaji msaada? Hamuoni kwamba hiyo ni faida mkaushe tu?
Hapana, ujue tunaaso sana. Yaani ukiangalia jinsi tunavyoaso mpaka tuna rekodi, yaani huruma.
Kwa mfano nakupa nafasi ya kukutana na Harmonize, au sio? Konde Boy mwenyewe, Tembo. Ni kitu gani ambacho ungeweza kumwambia kutokana na hii issue ambayo inaendelea?
Mimi ningemwambia aniachie nyimbo yangu. Hilo tu. Aniachie nyimbo yangu. Basi.
Aliwatafuta labda baada ya kuonekana labda nyinyi kutoa malalamiko yenu Instagram, kuna uongozi wote wa Konde Gang pale kutafutwa na chochote labda kutokea baada ya hii issue?
Hapana, hajatutafuta. Na nahisi hajatutafuta kwa sababu anajua hawa hawawezi kwenda popote. Yes.
Sawa, nyinyi ni wasanii na wasanii kuna baraza lenu BASATA. Mmeshafikiria kuchukua hatua zozote au mnahisi kutokana na kupost Instagram na kutoa malalamiko yenu ndio mnaweza kupata msaada? Na kama mnahitaji msaada, mnahitaji msaada wa aina gani labda?
Kuhusu BASATA, issue lazima twende BASATA ili mradi watusaidie, kwa sababu sisi ni underground sana na BASATA ndo kimbilio la wasanii wote. Hata leo hii, hata Diamond, hata Harmonize mwenyewe, wakina Jux, ikitokea issue yoyote lazima akimbilie wapi? BASATA. Kwa hiyo hata sisi tuna mpango wa kwenda BASATA juu ya hili jambo.
Ombi lenu nyinyi, msaada gani mnahitaji labda mkifika pale BASATA wawasaidie?
Msaada ambao tukifika pale BASATA si tutaomba tusaidie haki yetu, kwa sababu ile ni haki yetu. Pia kuna ushahidi, yani unajitosheleza kwamba ile nyimbo ya Upimbi ilitangulia kabla ya kwake yeye. Sisi kikubwa tunachotaka kusaidiwa ni haki yetu juu ya ile nyimbo.
Sawa, huyu kijana ambaye umekuja naye umesema ni ambaye ulimtumia message na mkashirikiana kwenye hiyo nyimbo.
Yes.
Inakuwaje mzee? Kwanza unaitwa nani jina lako?
Mi kwa jina naitwa Famo S.
Ah, kwa hiyo Liz Daddy ile ni X na Famwezi, si ndio?
Ndio.
Ndio wewe ambaye umeimba.
Ya, ndo mimi.
Wewe vipi, unaipa asilimia ngapi kwamba kweli ngoma yenu nyinyi Harmonize ameweza kuikopi na vitu kama hivyo?
Mimi naipa asilimia 99.999 kwa sababu sijawahi kukutana na Harmonize na sijawahi kukaa na Harmonize, lakini mazingira ambayo nyimbo ameifanya na vitu alivyozungumzia na melody aliyopitia pia inaonyesha ile nyimbo ameipata kulingana na sisi mazingira tulipofanya nyimbo kwanza.
Kwa nini kwa asilimia?
Siku ambayo tumefanya nyimbo ilikuwa tarehe 18 ya mwezi wa 9. Tarehe 18 mwezi wa 9 ikaenda tarehe 20 nyimbo imekamilika. Producer atupigia simu, bwana nyimbo fresh. Lakini tukawa yani kabla tujafanya nyimbo tulifikiria kwanza, bwana hii nyimbo tukishafanya yani isisikike kama hizi nyingine ambazo tunazozifanya. Kwa sababu unakuta tunafanya nyimbo kasikia fulani, kasikia fulani, sasa inakuwa tushaona tushafanya nyimbo nyingi. Tushafanya nyimbo kama 4, zote tunavyozisambaza inakuwa haitupi faida sisi.
Sasa wewe kitu gani ambacho kimekuumiza zaidi kwa msanii mkubwa labda kama mnavyosema amekopi ngoma yenu? Kitu gani ambacho kinakuchokuumiza?
Yaani mimi kinachoniumiza ndio huko nilipokuwa naelekea kwamba nyimbo tulipoifanya tukasema tuiweke kwanza pembeni. Ile ni nyimbo ambayo tuliitazamia itusukume na itusogeze sehemu, itupe heshima. Umeona? Itupe heshima, heshima yetu ya kazi, kwa sababu nyimbo nzuri, na mpaka sasa hivi watu wanaweza wakasema sisi tunatafuta kiki. Sio kiki. Na hivyo wanavyosema tunatafuta kiki, na maana tunashushiwa heshima fulani ambayo sisi ndio inatuuma.
Kwa sababu msanii mkubwa ukiangalia msanii Harmonize, Harmonize sio mdogo, so that's why nyinyi ni mnaokuja labda watu wanasema labda mnatafuta kiki kupitia msanii mkubwa hawezi kukopi ngoma yenu.
Hiyo mimi nakataa. Kwa mimi sitafuti kiki na sisi hatutafuti kiki. Ila sisi tulichokuwa tunakitaka ni kwamba haki yetu ipo na inaonekana, kwa sababu nyimbo tulitaka tuifanye video tarehe 18 ikashindikana.
Wewe Famous, kitu gani ambacho unachokihitaji? Msaada labda kwa kutokana na mnavyolalamika kuibia ngoma yenu.
Kwa msaada ninaohitaji mimi, yani cha kwanza kikubwa na mpango, yani tuna mpango kwanza tuingie BASATA tuongee nao ili mradi watusikilize kama wasanii underground, kwa sababu nikifikiria Blaza Harmonize alipotokea nasikia story yake Never Give Up.
Never Give Up kafanya, yani kazungumzia story ambazo za maisha yake alipoanza mpaka alipofikia. Ina maana kahaso na kahaso kwake yeye mpaka anafikia kwa Mondi pia anakwambia kuna watu bado wanamdharau, lakini mwisho wa siku leo Harmonize anajulikana kama mtu mkubwa. Lakini sasa sio yeye kuwa mtu mkubwa sasa awakandamize wale wadogo, kwa sababu afikirie naye ametokea wapi. Kwa hiyo mimi nachoomba msaada wangu, afikirie yeye kama yeye kwamba sisi pia tunahitaji kupita, tunahitaji kufanya kitu kizuri zaidi ya hiki, na watu wengine pia wasije wakafanya kitu hivi kama hiki kwa ma underground. Ya, na kitu kingine, msaada mkubwa ikiwezekana tupate haki yetu,
Haki gani? Haki gani?
nyimbo irasimishwe kama ni nyimbo yetu. Na yani naweza nikazungumzia ya Harmonize ni nyimbo yake ya ushamba ni ya kwake, sisi yetu ni ya Upimbi, lakini ya kwake yeye imesha trend na watu wengi wamesikia. Na tangu natokea nyumbani, yani kila napopita nasikia nyimbo ushamba, roho inaniuma kinoma.
Unaona kama ndio ingekuwa Upimbi.
Yani ingekuwa Upimbi.
Labda nirudi kwa Lisudadi. Unahisi kuna sehemu labda mlipokosea huenda katika utunzi wenu katika hiyo nyimbo ndio imepelekea labda kuna kitu ambacho kikubwa mlifanya afu kuna sehemu mkakosea Harmonize ndio maana akaamua pite nayo na kuwa kubwa kama vile.
Hapana, sidhani kama kuna sehemu tumekosea, ila kawaida ipo. Hata wewe unapotaka kufanya kitu changu mimi, huwezi ukafanya kama mimi. Yaani lazima ufanyeje? Ubadilike. Yaani hata kwenye mashindano yule mtu wa mwisho ndo anaonekana mshindi.
Tuhakikishie Watanzania ni sehemu gani ambazo unaweza ukaniaminisha ukaimba kidogo nyimbo yenu na ukaimba kipande kidogo cha Harmonize Ushamba ambayo kwenu Upimbi na Harmonize Ushamba ambapo mtu anaweza kaona hata hizi details kweli zimefanana. Unaweza ukaniaminishia hicho kitu?
Hapo. Hii nyimbo ya ushamba kwa kweli yani sitaki hata niijue. Yaani sitaki hata niijue kichwani mwangu.
Unataka kuongeza?
Ya, kwa mimi hapo labda nipite kwa sababu yani ushamba ni nyimbo ambayo naisikia.
Ushamba unaijua?
Umeona, naisikia ninapopita sehemu nyingi naisikia. Yeye katika chorus yake anakwambia,
Basi kapo nishaelewa. Wewe imba basi hiyo Upimbi, alafu wewe ataimba sehemu ya Ushamba. Au unasemaje? Upimbi si umeelewa? Kwa kuwa hutaki kuisikia Ushamba, hebu twende.
Uo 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 ni upimbi. Uo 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 ni upimbi. Uo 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 ni upimbi. Uo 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 ni upimbi.
Okay, huko.
yeah, chorus yake imesimama, uoni huo ni ushamba, uoni huo ni ushamba, uoni huo ni ushamba.
Basi, so it means ni sehemu hizo tu au na baadhi kuna zingine ambazo zinaendelea zinafanana zaidi?
Yaani mpaka idea, yani jinsi ambavyo unaelezea ule ushamba na jinsi ambavyo unaelezea ule upimbi ni kitu kimoja.
Au sio? Sawa, ni neno gani labda nikupa nafasi kwa wasanii wakubwa hapa nchini Tanzania ambapo unaweza ukatoa wewe ushauri hata ombi kwa nyinyi hususan wasanii wadogo ambao mnatokea na mnakutana na challenge kama hizo ambazo mnasema Harmonize kama alivyoweza kukopi ngoma yenu?
Neno kwa wasanii wakubwa, sisi ndugu zenu tunahitaji kusaidiwa. Yaani hata nyinyi mlikuwepo kama sisi. Kwa hiyo leo hii ukitukandamiza sisi, kuna vizazi vijavyo. Umeona? Mwanzoni huko alikuwepo akina AY, lakini sasa hivi AY hategemewi, yani hatumtegemei sana. Sasa hivi kuna akina Diamond, kuna akina Harmonize, kuna akina Alikiba. Kwa hiyo hata sisi tunatamani kuwa kama Diamond, tunatamani kuwa kama Harmonize, tunatamani kuwa kama Alikiba leo hii. Lakini ukifanya kitendo kama hiki hapa ni unyanyasaji wa kijinsia, tena ukatili.
Au sio?
Yes.
Ni hayo tu.
Ni hayo tu, yani na hasira, yani.
Brother hapo labda.
Mimi kwa kuongea na wasanii wakubwa, kwanza niwafikishie jambo ambalo kalifanya Harmonize ikiwa kama ni mmoja kati ya wasanii wakubwa. Katika wasanii wakubwa Harmonize yupo na wasanii wengine. Hii tabia ameifanya Harmonize. Katika kuifanya Harmonize, inawezekana ikatokea siku nyingine kwa msanii mwingine mkubwa akafanya kile kitu. Hiyo tabia sio nzuri. Unapoona wewe umekuwa mkubwa, basi tambua wewe kuzaliwa kwamba ukawa famous. Wewe ulipitia changamoto mpaka leo unasikika, na sisi pia tuna changamoto nyingi ambazo tunapitia.
Na tunahitaji kusikika, tufikie malengo yetu hivyo. Kwa hiyo cha kuambia wasanii wakubwa, sisi kama sisi katika nyimbo yetu ikiwezekana walione hilo, watupe support pia kuhusu hiyo kazi na hivyo yani.
Okay, sawa. Huenda labda Harmonize akaona hii interview na akaweza kuelewa kitu ambacho kinachoendelea. Akatoa nafasi, bwana vijana wangu msilalamike sana, mimi njoni niwasaini hapa Konde Gang. Vipi hiyo deal? Mnaweza mkaenda nayo sawa?
Mziki ni kazi. Yaani sio Konde Gang tu, yani popote pale. Mziki ni kazi.
Basi ndugu mtazamaji Bona TV, kama ulivyoweza kuona vijana hawa wawili ambao wameweza kutoa ngoma yao inayojulikana kama kwa jina la Upimbi ambayo ilitoka Oktoba huko tarehe 10 na hivi, lakini nyimbo ya Harmonize ambayo inajulikana kama Ushamba imeweza kutoka juzi Novemba, na kuna party moja ambayo ilifanyika pale Konde Gang kwa ajili ya kuipush hii project na imeweza kupokelewa vizuri kabisa kwenye jamii. Lakini comment ambazo zinaendelea sasa hivi na habari ambayo ina trending sasa hivi ni vijana kulalamika kuhusiana na kuibiwa ngoma yao ya Upimbi na kubadilishwa jina na mtu mzima Harmonize kuitwa Ushamba. Lakini the full story ambayo wanaiongelea mule ni kuhusiana na ngoma ya Upimbi ilivyoimbwa. Eh bwana, mimi na imani kwa kitu ambacho umeweza kukisikia, unaweza ukawa mtu yoyote mdau wa mziki, unaweza ukaona labda kuna njia moja wapo ya kuwasaidia vijana na vitu ambavyo walivyoviongelea. Hata pia wenyewe wamesema wanaweza kuchukua nafasi kufika katika baraza lao lenyewe la wasanii kupata kuchukua haki zao na kuelewa nini ambacho wanaweza kukifanya. Kwa kumalizia, mmejisajili lakini BASATA kama wasanii?
Kwenye BASATA yani sasa hivi tupo ndo kwenye harakati za kujisajili baada ya kutokea hii changamoto. Ya ndo hivyo.
Okay, sawa. Kwa kumaliza kingine hapo labda Famos.
Mimi nizungumzie harakati zote za BASATA, harakati zote za mziki. Sisi katika harakati zetu za mziki, unavyoona Famos, unamuona Rizu. Famos kuna nyimbo katangulia Famo, kuna nyimbo katangulia Rizu. Ina maana tunapiga nyimbo kwa pamoja, lakini nyimbo zote ambazo tulikuwa tunafanya tunazipushi, hazipushiki yani. Tunazipeleka haziendi. Lakini katika nyimbo hii tulipanga kabisa, yani kila kitu, sijui BASATA, sijui yani kukamilisha kila kitu, tukamilishe video. Ambayo video tumeikamilisha tarehe 1 tumefanya video. Baada ya tarehe 1 ikapita wiki moja, ambayo Jumapili tukaichukua ile video. Ya, tumechukua ile video tumeposti juzi, majuzi. Ya. Sasa katika kuposti tulikuwa tunataka kwamba tumeposti alafu tunafuatia vitu vingine vinavyokuja. Sasa tumeposti alafu tunasikia kuna kitu kimetokea. Yaani hicho ndo kimetubana, tunafikiria sana kwa sababu tulikuwa na process nyingi za kuifanyia ile kazi. Watu wanaweza kafikiria tunaongopa, lakini kitu kinaonesha hadharani kabisa kwamba tumeposti juzi, na hata kuposti video tumeposti kabla, yani tumeposti yani kabla ya Harmonize. Ya, Harmonize yeye kaposti baada sisi kuposti. Lakini tulikuwa tuna process ya kila kitu katika ule mziki na tuliupangilia na tukaamini kwamba mziki ni pushing yetu sisi.
Sio nyinyi sasa mmeiba nyimbo ya Harmonize, huenda kuna sehemu mliisikia.
Hapana, sisi nyimbo yetu tumeitoa tarehe 19, ipo YouTube mwezi wa 10. Sasa yeye katoa lini? Fikiria hapo. Sisi tumeiweka tarehe 19 mwezi wa 10. Yeye kaiweka lini? Afu utapata jibu.
Basi mimi na imani wa Tanzania mtakuwa mmeelewa na watazamaji pia mtakuwa mmeelewa. Lakini mimi ushauri wangu kama kijana mwenzenu, au siwe, kutokana na kitu ambacho mmekifanya, naweza nikasema kimeonekana kwa namna moja au namna nyingine, na nahisi kuna step fulani ambayo mmeweza kuifikia ambayo kwa kikawaida msingeweza kuifikia. Mimi na imani mkaze tu, mtoe goma jingine kali zaidi ambalo lenye uwezo kama iliwezekana kutoa Upimbi, na kama mnavyosema mkitoa ngoma nyingine inahisi itaenda zaidi na tutapata kuenjoy, Watanzania tutawapokea vizuri. Kikubwa ni kipaji na nidhamu na juhudi, au sio? Bwana, mimi naitwa Twitch kutokea Bona TV. Till next time, nilikuwa na Lizo pamoja na Famos kama alivyoweza kutuletea malalamiko yao kuibia ngoma ya Ushamba, I mean ilikuwa inaitwa Upimbi ya kwao, lakini Harmonize ameita Ushamba. Till next time bwana.